Kwenda kilabuni na mtoto mdogo. Mnauza pombe pamoja na kuwa mnatafuta riziki. Mtoto yuko pembeni yako, ukiona anakusumbua unampa zile pombe, anakunywa, analewa, analala. Unakaa naye mpaka saa 2 usiku kwenye vilabu vya pombe. Na humo humo kina baba na ninyi mnachangia. Wengine hata sio wake zenu mnakaa nao humo vilabuni. Ingekuwa ni mke wako, kwa nini usimfukuze? Mwenyekiti, tutaendesha msako. Mtendaji, nikimkuta mtoto kilabuni na mama, utanieleza kwa nini? Tuna migambo wa kata wapo. Hatuwezi kupoteza kizazi cha baadaye kwa sababu ya kuwapoteza watoto. Ukienda kumwangalia na mtoto ana pipa ya pombe tu na kile anachochotea vipimo vya pombe, pembeni hakuna hata jagi ya uji. Kama mnaenda kuuza, kwa nini msibebe na uji basi? Kina mama, kuna mtu aliwalazimisha kuzaa? Kwa nini mnawatesa hao viumbe? Au tuanzishe kampeni ya kutokuzaa tena, tufunge kama China? Hapana. Tusitese na tusimlawani Mungu kwa kazi ya uumbaji wake. Haiwezekani. Ileje pamoja na mkoa wa Songwe unaongoza kwa udumavu, lakini na Ileje ni sehemu mojawapo. Sasa inawezekana udumavu huo, yani pombe unayokunywa wewe mtu mzima, ukimaliza kale kanusu lita, akili yako yote imejichanganya, unaongea, unanena kwa lugha, unaongea mwenyewe, unacheka mwenyewe, unamnywesha na mtoto. Kweli? Hamuoni kama mmeharibu utaratibu, mfumo mzima wa ukuaji wa mtoto? Kina mama, acheni. Acheni mara moja hiyo.